Unaweza kuoa au kuolewa na mtu usiyempenda kwa sababu ya kumkomesha ex wako?
Ili umkomoe.
Yaani kumkomoa tu, wewe unaweza, yani in case umepigwa tukio.
Mm.
Sijui unaelewa eh?
Mm.
Kuna matukio ya kawaida afu kuna matukio ambayo yametaradadi, umepigwa tukio zito.
Mm. Kwa upande wangu mimi sioni sababu za kufanya hivyo kwa sababu mapenzi jinsi yalivyo bana, huwaga kidogo ni ngumu sana kuchukua maamuzi ya haraka haraka kwamba unaachika leo kesho umependa tena.
Ndio.
Kidogo lazima ichukue muda, lakini kwa sababu umesema kwa ajili ya kumkomoa, naweza kupretend, kuigiza, lakini isiwe uhalisia, lakini sio kuoa.
Okay. Nikupe mfano mmoja.
Eh.
Nilikutana na dada mmoja mtaa fulani akiongea na besti yake akasema na nitamkomesha. Sio, umeelewa?
Mm.
Alivyoninyanyasa vile, alivyonifanya nikachakaa, sasa nimempata mwanajeshi japo simpendi, lakini nimepata mtu ambaye ni zaidi yake, si umeelewa?
Mm.
So naingia kwenye ndoa kwa ajili ya kumkomesha.
Yaani unaolewa leo, hapo bado sijakuuliza unaolewa ndoa ya dini gani. Umeona? Yaani unaolewa leo kwa ajili ya umkomoe mtu ambaye mwenzako yupo anaendelea na maisha yake ya kawaida.
Vizuri kabisa.
Kwenye maisha yake kama ni biashara anaendelea, kama yeye ana tabia ya kubadilisha wanawake kila siku ataendelea. Umeona? Lakini wewe unakuja kufanya kitu ambacho kitakuja kukugharimu hisia zako na maisha yako kiujumla. Unaingia kukutana na familia usizozizoea, unaingia kukutana na majukumu usiyoyapangilia wala kujua utakutana nayo kwa ajili ya kumkomoa mtu. Unaingia kwenye agano marefu sana.
Jose, inategemea mliishi vipi na huyo
Mm.
Ndio. Na kwa muda gani?
mwenza wako na kwa muda gani, mmechuma vitu vingapi nyinyi. Umeona?
Mm.
Unaweza mkaa kwenye mahusiano miaka 6 7 hamjafunga ndoa, lakini baadaye akakuacha wewe au ukamwacha yeye, ukaenda labda ukaoa mwingine na yeye labda akaolewa na mtu mwingine. Umeona? Na ndio maana kama mimi nataka nimkomoe sasa, na mimi naolewa, hata kama simpendi nafanya nini? Naolewa. Lakini kumbuka katika kuolewa kule sio utegemee kwamba atakuwa tu hapo ndani mnampendi.
Mm.
Hakuna kitu kama hicho.
Upendo utakuja huko huko mbele.
Umeelewa? Utakuja wenyewe huo upendo. Na ukawa upendo wa nguvu kweli kweli, kwa upendo mkashangaa. Umeona?
Mm.
Wewe haiwezekani mtu tetu mpendi eti ukaolewa naye, simpendi tu nafuata hela zake, simpendi tu na mkomoa fulani. Hakuna kitu kama hicho.
Mi napenda hela zake tu chinga.
Mimi simpendi, uongo.
Sasa ukaanza kujua madhaifu pia ya yule mwenzako ambaye umemchagua kwa hasira tu ili umkomoe mtu.
Ya yule mwenzako sasa.
Unaanza kwanza hata hivyo mimi
Mi sikuwahi kupenda kabisa.
nimefanya tu. Kwanza kuna kujilaumu kwa nafsi. Umeona? Kuna kujilaumu kwa nafsi, alafu pia kuna kujutia. Mimi hata hivyo nilifanya tu kwa kumkomoa mtu. Kuna mwingine anaweza akaonyesha dharau za wazi wazi. Mimi sikuwa nimekuchagua kivile, shida tu zimenileta kwako. Unajua tayari unaanza kuona sasa athari za kufanya maamuzi bila kufikiria ama athari za kufanya maamuzi kwa kukurupuka.
Ndio nakwambia.
Lakini mtu kaingia sema sasa namkomoa mie naolewa ama mie tena ndo naoa hivyo. Yes, aliniona wa nini? Ameingia tap mguu mmoja mara yote miwili, maisha yakaendelea mpaka uzeeni.
Maisha yakaendelea.
Ni kwa nadra sana.
Lakini sababu labda halikuwa fungu lako wewe lile. Unaona?
Kabisa.
Na ndio maana hakuwa na wewe, na ndio maana akaamua kukuacha kama mtu mwingine.
Mm.
Hakuwa wako. Kwa hiyo usilazimishe mambo.
Kwa hiyo inapofika muda wa mwacha aende.
Mwache aende, utaumia, sawa?
Mm.
Utawaza sana, mwisho wako labda kujinyonga, ujitose kwenye bahari bure. Umeona?
Tukutumie maboya tena.
Shinda kujinyonga bure.
Yeah.
Umeona? Utawaza kile baadaye vile vitu vitakwisha na akaja mwingine sasa. Unaona?
Mm.
Akaja mwingine tena anayekuja zaidi ya yule.
Umeona sasa.
Mpaka usema pale
No.
Mimi nikwambie kitu kimoja.
nilikuwa nang'ang'ania kitu gani pale?